Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, na unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lingine la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Yanga wanakuambia kwamba msimu huu hawana jambo la kupoteza, wako juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 60, tofauti ya alama 10 ambazo wanamuacha mpinzani wake Wekundu wa Msimbazi ambaye yeye ana alama 50. Kumbuka Yanga wana michezo 24 ambayo tayari wameshaweza kucheza, bado michezo 6 tu pekee mkononi, huku akihitaji kuweza kushinda michezo mitatu ili kuweza kutangazwa kama bingwa wa msimu huu na bingwa mara 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hivyo basi unafahamu kwamba mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea na ratiba imekuwa ikiendelea kuwa ni ngumu na inabana kutokana na muda ambao inatakiwa kuweza kuisha kwa haraka ili kuweza kupisha michuano mingine ambayo inakuja kama kombe la dunia na michuano ya barani Afrika, yani nazungumzia AFCON na mengine kibao, ambayo safari hii kama ligi hivi inakuwa ni ya moto. Sasa Yanga wanaingia uwanjani leo hii kuweza kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza kutoka kule Mbeya mjini kabisa, jiji la Mbeya. Unafahamu kwamba kule kuna timu mbili, kuna Mbeya City na kuna Mbeya Kwanza. Sasa Yanga anakutana na Mbeya Kwanza ambao wenyewe kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara nafasi ambazo wanashika nafasi za kule mwisho kabisa, unaona bana. Leo hii wanacheza dhidi ya Yanga. Kumbuka huu mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu moja, Mbeya Kwanza yeye anakwenda kukutana na Yanga akiwa anahitaji alama 3 ili kuweza kujinasua kule ambako yuko. Yanga yeye anacheza mchezo huu akihitaji kushinda mchezo huu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutoa taji lake kwa mara nyingine. Kwa hiyo leo kutakuwa na mchezo safi kabisa ambao utaruhusu kila mmoja kuweza kuhakikisha anapata ushindi. Sasa ukiachana hivyo, kocha mkuu wa klabu ya Yanga ameweza kutangaza kikosi ambacho kinachoanza leo hii. Hapa nazungumzia Nasreddine Nabi akiweza kumweka golini Djigui Diarra, screen protector, kwa ajili ya kuweza kufanya ulinzi wa goli, kuhakikisha kwamba anakuwa Yanga wanafanikiwa kupata alama 3. Kumbuka Djigui Diarra mchezo uliopita aliibuka man of the match kutokana na namna ambavyo alivyoweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi, namna ambavyo alivyokuwa akiendelea kulilinda goli ambavyo wapinzani Dodoma Jiji alivyokuwa akiweza kulisaka, alikuwa akiweza kuhakikisha hawapati chochote. Kwa hiyo ubora wake unajieleza kukaa kwenye mchezo huu wa leo. Huku beki namba 2 yupo unazungumzia Djuma Shaban Sula ya Bembo, unafahamu ubora wake, moja kati ya mabeki ambao wanatengeneza nafasi na kurudi kukava nafasi yao ya beki. Pia beki namba 3 unazungumzia yupo Shomari Kibwana. Unafahamu kwamba Shomari Kibwana safari hii na yeye mambo yameendelea kuwa mazuri kweli kweli, huku akisaini mkataba mpya wa miaka 2. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna ambavyo ubora wake unajieleza. Beki namba 4 yupo Dickson Job, unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambao haizungumzwi lakini shughuli yake sio ya kitoto. Huku unazungumzia beki namba 5 yupo kaka mkuu, unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, na yeye ameweza kusaini na yeye mkataba wa kuitumikia Yanga tena kwa miaka mingine miwili. Kwa hiyo na leo hii yumo kwenye mchezo huu. Huku namba 6 yupo Alidi Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo makini kabisa pale namba 6, unajua shughuli kwamba hakuna wa kupita. Namba 7 yupo Jezi Ducapel Moloko, huku namba 8 unakutana na Shua Boy Abubakar Saum, unafahamu ubora wake, amecheza mchezo mzuri uliopita. Huku unazungumzia namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele, namba 10 yupo Faisal Mtoto na namba 11 unakutana na mtu anaitwa Saido Ntibazonkiza. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kikosi hiki.